Mgogoro wa Israeli na Palestina na moshi mweusi wenye harufu ya vita unaofuka baina ya Israeli na Irani katika eneo la Mashariki ya Kati umeonyesha wazi mpasuko uliopo baina ya madhehebu makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu ya Suni na Shia. Tofauti kati ya madhehebu hayo mawili ya Kiislamu unaonekana dhahiri kwenye uhusiano tata kati ya wapinzani wawili wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, Saudi Arabia na Irani. Kwa miongo kadhaa nchi hizo zimekuwa kwenye mvutano wa udhibiti na utawala wa eneo hilo unaochochewa na mgawanyiko wa kidini. Irani ina idadi kubwa ya Waislamu wa Shia, wakati Saudi Arabia ina Waislamu wa Suni. Katika mgawanyiko huo wa Suni na Shia, kundi la Kipalestina la Hamas ni la Waislamu wa dhehebu la Suni, lakini ni mshirika wa karibu wa Irani ambayo hutoa misaada ya kifedha na kijeshi ili kupambana na Israel, adui wa Iran. Aidha, makundi mengine yanayoipinga Israel na ambayo ni washirika wakubwa wa Irani ni Hezbollah la nchini Lebanon na Houthi la nchini Yemen, ambayo yote ni ya Waislamu wa madhehebu ya Shia. Saudi Arabia ambayo inaongozwa na Waislamu wa dhehebu la Suni na mpinzani mkubwa wa Irani imekuwa na mazungumzo ya kukuza ushirikiano na Israel katika nyanja za kubadilishana taarifa za kijasusi, usalama na biashara. Mgawanyiko kati ya Waislamu wa Suni na Shia ulianza mwaka 632 baada ya kifo cha Mtume Muhammad, ambacho kilisababisha mvutano kuhusu mwenye haki ya kuwaongoza Waislamu, mvutano ambao unaendelea hadi leo. Ingawa madhehebu hayo mawili yameishi pamoja kwa karne nyingi, yanafanana mambo mengi katika imani na desturi, lakini pia yana tofauti katika masuala ya mafundisho, ibada, sharia na uongozi. Kutoka katika nchi za Kiislamu za Lebanon, Syria, Iraki na Pakistani, migogoro mingi ya hivi karibuni katika nchi hizo imezidisha mgawanyiko katika madhehebu hayo. Waislamu wa dhehebu la Suni ndio wengi zaidi, wanaokadiriwa kuwa karibu 90%, na jina la Suni linatokana na neno Al-Suna, yaani watu wa Suna. Waislamu wa dhehebu la Shia walianza kama kundi la kisiasa, Shiat Ali, au kundi la Ali aliyekuwa mkwe wa Mtume Muhammad, na Mashia wanadai haki yake na ya kizazi chake kuwaongoza Waislamu. Inakadiriwa kuwa kwa sasa Waislamu wa dhehebu la Shia idadi yao inafikia kati ya milioni 120 na milioni 170, na hivyo kufanya uwiano wa kila Waislamu 10 mmoja kuwa Mshia. Idadi kubwa ya Mashia inapatikana katika nchi za Iran, Iraq, Bahrain, Azerbaijani na kwa uchache nchini Yemen. Hata hivyo, zipo jumuiya kubwa za Mashia katika nchi za Afghanistan, Lebanon, Kuwait, India, Pakistani, Syria, Uturuki, Qatar, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Mfano, kwa miaka mingi wafuasi wa itikadi kali wa Kisuni kama vile Taliban nchini Pakistan na Afghanistan walishambulia mara nyingi maeneo ya ibada ya Kishia. Mapinduzi ya Irani ya mwaka 1979 yalizindua ajenda ya Uislamu wa mwelekeo wa Kishia. Mapinduzi hayo yametoa changamoto kwa serikali za kihafidhina za Kisuni katika Ghuba ya Uajemi. Sera hiyo ya Irani inayaunga mkono makundi na vyama vya wanamgambo wa Kishia nje ya mipaka yake, jambo linalopingwa vikali na maeneo yenye Waislamu wengi wa Kisuni. Bila shaka mgawanyiko huu wa kiimani baina ya madhehebu hayo makubwa mawili umeyafanya baadhi ya mataifa ya Kiarabu ya Saudi Arabia, Yemen na Jordan kuiunga mkono Israeli katika kuyadhibiti makombora ya ballistic, cruise na ndege zisizo na rubani, yani drones zaidi ya 300 zilizoelekezwa Israeli na jeshi la Iran usiku wa Jumamosi ya Aprili 13 kuamkia Jumapili ya Aprili 14, 2024. Makala hii imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.